Elekea kule Tanzania, jeshi la polisi nchini Tanzania linasema mpaka sasa hali ya usalama wa nchi ni nzuri na vyombo vya ulinzi vinaendelea kuimarisha usalama katika maeneo mbalimbali. Katika taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi hilo David Misime awali leo, amesema kwamba hali inaendelea vyema na wanawahakikishia wananchi usalama wao pamoja na mali zao. Aidha, Misime ametoa wito kwa wananchi kupuuza picha na picha mjongeo zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kuwa maandamano yameanza katika baadhi ya maeneo nchini humo.
Hali ya usalama wa nchi ni shwari. Vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kuimarisha usalama nchini sambamba na kulinda maisha ya watu na mali zao. Aidha, jeshi la polisi lingependa kutoa wito kwa wananchi kuendelea kuzipuuza picha mjongeo na picha mnato zinazoendelea kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba kuna maandamano yameanza maeneo mbalimbali. Taarifa hizo sio sahihi. Wanatumia picha mjongeo na picha mnato za matukio ya nyuma kama vile ya tarehe 29, tarehe 30 na tarehe 31 mwezi wa 10 2025. Sambamba na hilo, wenye nia ovu wanaendelea kutumia picha mjongeo za matukio ya nyuma. Tunaendelea kuwahimiza Watanzania kuendelea kuzipuuza picha za aina hiyo kwa sababu zina lengo la kuwahadaa kwamba kuna maandamano yanafanyika.
Naam, huyo ni msemaji wa polisi nchini Tanzania David Misime. Na kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu Humphrey Mgonja aliyekuwa akifuatilia taarifa hii katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Humphrey, habari ya jioni.
Salama kabisa Karo.
Naam, hali imekuwaje leo Tanzania tangu asubuhi?
Leo tangu asubuhi tuliamka na kutembelea maeneo mbalimbali ambapo maeneo mengi yalikuwa yamezungukwa na jeshi la polisi pamoja na hata wanajeshi pia walikuwa wako katika maeneo mbalimbali, katika barabara mbalimbali, hasa katika barabara za makutano. Na wengi walikuwa pia wameweka vizuizi ambapo ukitembea zaidi ya kilomita 1 utakutana na vizuizi hata zaidi ya 5, 6. Na pia katika wale baadhi ya raia ambao walikuwa wako mtaani, basi kila wanapokutana na raia walipaswa kuonyesha vitambulisho vya utaifa wao.
Mitandaoni vijana wanasemaje na wananchi je?
Mitandaoni ukiangalia vijana wanasema kwa kiasi kikubwa wameshindwa kufanikisha lile lengo ambalo walikuwa wamelitegemea, lakini wenyewe wanaweka wazi kwa ni sababu ya kijiografia. Jiji la Dar es Salaam pengine na majiji mengine, katikati ya jiji hawaishi watu, sio makazi ya watu, na watu wanaishi pembezoni mwa mji. Basi jeshi la polisi lilitumia mbinu hizo za kuweza kuzuia watu wasifike hata katika barabara kuu. Kwa hiyo hakuna raia yoyote aliyeweza kutembea au kufika katika barabara kuu, na ukizingatia kwamba leo sio siku ya kazi, na polisi pamoja na serikali ilishaweka bayana kwamba siku ya leo ya kusherekea uhuru wa miaka 64, basi watu wakae ndani wasitoke nje. Kwa hivyo basi polisi waliweza kwa kiasi kikubwa kuwazuia watu angali hata hawajatoka kwenye barabara kuu. Kwa hiyo wanasema kwamba kwa lengo la leo halikufanikiwa.
Naam, hapo jana Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba alikuwa amewahimiza raia kukaa majumbani mwao kama hawana shughuli zozote za dharura. Kumetokea pengine adha zozote kwa kauli hiyo?
Adha zilikuwepo kwa baadhi ya raia ambao tulizungumza nao, wameonyesha kwamba kauli hiyo ilisababisha hata vyombo vya usafiri vya umma basi hawakufanya kazi leo. Kwa hiyo ukiangalia barabara leo zilikuwa ni nyeupe kabisa, sio usafiri wa pikipiki maarufu kama bodaboda, wala sio magari ya umma, wala sio magari binafsi. Kwa kiasi kikubwa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba walipaswa kwenda kutembelea wagonjwa wao, lakini hawakufanikiwa. Na leo kikweli watu walilazimika kutumia miguu yao kama chombo cha usafiri, kwa sababu kulikuwa hakuna aina yoyote ya usafiri wa kuweza kuwezesha watu kutoka sehemu moja. Kwa hiyo adha kama zilitokea, lakini ukiwauliza tena watu wa vyombo vya usafiri, wamiliki wanakuambia kwamba tusingeweza kwa sababu baadhi ya vituo vya kuuza mafuta vilifungwa, kwa hiyo wasingeweza kufanya huduma hiyo kuwezesha kwa kiasi kikubwa, yeah.
Humphrey, katika kipindi cha nyuma tuliona kwamba kulikuwa na matatizo ya mawasiliano. Leo hali ilikuwa na utofauti?
Kwa leo hilo haijashuhudiwa kwa wengi. Ukiangalia leo mambo yalikuwa ni kama kawaida tu, na hata katika mitandao ya kijamii watu waliendelea kuchagiza katika mitandao ya kijamii na kuweza kuibua mijadala mbalimbali. Kwa hiyo kwa siku ya leo hilo halikushuhudiwa kabisa, na hata serikali iliweka wazi kwamba itazuia mtandao Pale ambapo hali itakuwa ni ngumu, itakuwa hilo ndio suluhisho la mwisho, kuzima mitandao. Lakini leo hali imekuwa ni nzuri kusema kweli.
Nikushukuru sana Humphrey na nakutakia kila la heri.
Shukran.
Na kufuatia mahojiano hayo, je, hali imekuwaje mikoani Tanzania? Awali mwenzangu Caro Robi amezungumza na mwandishi aliyeko eneo la Mwanza ambako kuliripotiwa maandamano ya hapa na pale mapema leo.
Leo hali ya Mwanza tumeamka asubuhi tukiwa salama na wananchi, kama taarifa ilivyotolewa na mamlaka, yani kupitia jeshi la polisi, wananchi wengi hawakutoka katika sehemu zao za shughuli za kila siku, na hivyo wengi wakawa wamebakia nyumbani na wengi walikuwa wamejitahidi kuwa na akiba zao za vyakula ndani. Na hali ya ulinzi na usalama tumeamka ikiwa salama, vikosi vya ulinzi na usalama, askari wa polisi pamoja na wale wa JWTZ walitanda katika barabara zote. Yako maeneo kidogo ambapo asubuhi ilipofika kwenye saa 4 saa 5 tuliweza kupata taarifa ya kwamba kuna makundi ya watu yameanza kuonekana barabarani ikiwemo eneo la Igoma pamoja na huko Ilemela, lakini hali ya vikosi vya ulinzi na usalama ya kudhibiti jiji la Mwanza iliweza kuwa ya shwari zaidi na hakuna sintofahamu ya waandamanaji kutumia nguvu au kujitokeza kwa makundi makubwa na vile vile kufanya uharibifu wa miundombinu. Hiyo leo hatujaiona, na hata makundi ambayo yalikuwa yamejitokeza mitaani sio kama yale ya Oktoba 29.
Hali ikoje kwa sasa? Je, bado kuna hayo maandamano ya hapa na pale katika baadhi ya vitongoji vya Mwanza ama?
Kwa sasa Mwanza pametulia. Kwa sasa Mwanza pametulia, ni doria ambayo inafanywa, na doria leo imeonekanika kidogo ya kimkakati kwa sababu ni ya ardhini pamoja na angani, tukishuhudia chopa zikipita angani na kuzunguka katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo hadi jioni ya leo hali imekuwa ni shwari zaidi.
Naam, na pengine maafisa wa serikali wamejitokeza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu hali ya usalama kwa jumla mkoani Mwanza.
Hakika kwa sababu mkuu wa mkoa wa Mwanza leo hii alijitokeza na kuongea na vyombo vya habari na klipu yake imezunguka sana. Hii ilikuwa ni kukanusha baadhi ya video ambazo zilikuwa zinaonekana katika mtandao.
Nitumie fursa hii kuwashukuru sana wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kwa kuendelea kuitikia wito wa serikali wa kuwataka kufanya kazi zao kwa amani na utulivu katika siku hii ya 9 Disemba, na wale ambao hawana majukumu mengi kuendelea kusalia nyumbani na kuendelea kufuatilia shughuli mbalimbali kupitia televisheni na njia nyingine. Muda mfupi uliopita nimeona clip ikiwa inazunguka katika mitandao ya kijamii inayoonyesha kikundi cha wanajeshi wakiwasikiliza wananchi ambao wanatoa hoja mbalimbali. Nataka niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Mwanza, kwanza waondoe hofu, lakini pili, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama nawahakikishieni kwamba klipu hiyo ni klipu ambayo ilirekodiwa tarehe 31 Oktoba baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi mkuu. Kwa hivi sasa na kwa hivi leo, vyombo vyetu vya usalama imenihakikishia na mimi mwenyewe nimejiridhisha. Nimepita maeneo na mitaa mbalimbali nikiangalia baadhi ya wananchi wachache wakiendelea na shughuli zao, lakini hakuna mkusanyiko wowote unaoendelea na wala hakuna taharuki yoyote katika mji wetu wa Mwanza.
Na shughuli za kawaida, kwa mfano maduka kufunguliwa, shughuli za usafiri zimeathirika kwa kiasi gani?
Zimeathirika kwa kiasi kikubwa sana. Jiji la Mwanza ni kubwa, lina uchumi mkubwa sana, na hasa katika suala la huduma nazo za kijamii. Leo hii maduka mengi yamefungwa, masoko mengi yamefungwa, na daladala nazo hazifanyi kazi. Yaani huduma nyingi za kijamii hazijapatikana, na hii yote ni watu wanahofia kutoka nje kukutana na sintofahamu kama iliyotokea Oktoba 29. Kwa hiyo leo Disemba hii 9 tumelazimika kukaa ndani na kukosa huduma za kimsingi karibu zote, kwa sababu hiyo usafiri, maduka, jiji limekuwa tulivu, hakuna huduma ambayo inapatikana, na mpaka wananchi wanajiuliza kama hali hii ikiendelea hivi kila mara itakapokuwa inatangazwa maandamano, basi wanasema hii itakuwa sasa ni kadhia, ni maandamano sasa ya kujifungia ndani na kukosa huduma za kijamii.
Na msikilizaji, tukiwa bado tumesalia kwenye taarifa hiyo ya Tanzania leo, nchi hiyo inaadhimisha miaka 64 toka ilipojipatia uhuru wake mwaka 1961 ambapo Tanganyika ilirejesha mamlaka yake kutoka kwa utawala wa kikoloni na kuweka msingi wa taifa la sasa la Tanzania. Mwaka huu serikali ilifutilia mbali maadhimisho ya siku ya uhuru, huku fedha zilizotengwa kwa ajili ya siku hii zikitumika katika ujenzi wa miundombinu iliyoharibiwa katika machafuko wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu Oktoba 29. Skola Kisanga anaangazia historia ya nchi hiyo kwa ufupi.
Ni tarehe 9 Disemba mwaka 1961 Tanganyika inapata uhuru wake kutoka kwa mkoloni Mwingereza na kuwa chini ya kiongozi wake wa kwanza, Waziri Mkuu Julius Kambarage Nyerere. Tanganyika ambayo sasa ni Tanzania baada ya kuungana na Zanzibar mwaka 1964, awali ilikuwa koloni la Kijerumani. Hata hivyo, baada ya vita kuu vya kwanza vya dunia, siasa za mataifa mengi zilianza kupata mwanga na kushuhudia mabadiliko hata zaidi baada ya vita kuu ya pili ya dunia, kwani harakati za kitaifa zilipata nguvu miongoni mwa wananchi wa Kiafrika na kusababisha kuongezeka kwa mahitaji ya kuwapatia watu uhuru wa kujitawala. Miaka 64 iliyopita chama cha TANU kilichoongozwa na Julius Nyerere kilichukua nafasi muhimu katika harakati za uhuru. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliongoza Tanzania kwa zaidi ya miaka 20, ambapo utawala wake ulikuwa kielelezo kwa viongozi wengi barani Afrika.
Watanzania wanataka mabadiliko. Wasipoyaona, wasipoyapata ndani ya CCM, watayatafuta nje ya CCM.
Baadaye kufuatiwa na rais wa pili wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi aliyefahamika zaidi kama Mzee Ruksa. Yeye aliongoza Tanzania kwa miaka 10, yaani mihula miwili. Rais wa tatu akawa ni Benjamin William Mkapa. Awamu ya nne ni Jakaya Mrisho Kikwete, akafuatiwa na rais wa awamu ya tano John Joseph Pombe Magufuli. Huyu alikuwa miongoni mwa viongozi wa Tanzania ambao walikumbana na ukosoaji mkubwa wa kimataifa. Hii ni kutokana na misimamo yake katika mambo ikiwemo uhuru wa habari, masuala ya kuminya asasi za kiraia, kubana upinzani na demokrasia. Alifariki akiwa madarakani mwaka 2021 na nafasi yake ikachukuliwa na aliyekuwa makamu wa rais wakati huo Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka yote hii Tanzania imekuwa ikijulikana kama kisiwa cha amani, lakini hilo limeingia dosari katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu, ambapo uligubikwa na maandamano na ghasia na maelfu ya watu wameripotiwa kupoteza maisha, mali za umma na za kibinafsi pia ziliharibiwa. Hata hivyo, namna ambavyo serikali imeshughulikia suala hili ni dhahiri inazorotesha uhusiano wake wa kimataifa, huku Rais Samia Suluhu Hassan akionya mataifa ya Magharibi kuingilia Tanzania.
Nje huko wanakaa, oh, Tanzania ifanye moja, ifanye mbili, ifanye tatu, halafu ndiyo itakuwa hivyo. Who are you?
Lakini bado kuna vuguvugu jipya la maandamano leo Desemba 9, ambapo vijana maarufu kama Gen Z na wanaharakati wanadai katiba mpya, mabadiliko ya kimfumo wa uchaguzi, haki za kujieleza, lakini pia kutaka kukomeshwa kwa utekaji, matumizi mabaya ya mali za umma, pia na baadhi ya viongozi kujilimbikizia mali. Naye Waziri Mkuu wa Tanzania Mwigulu Lameck Nchemba hapo jana aliwaasa Watanzania akiwataka kusalia nyumbani ikiwa leo ni siku ya mapumziko na kama hawana shughuli zozote muhimu za kuwafanya kutoka.
Serikali inawashauri wananchi wote ambao tarehe 9 Disemba 2025 hawatakuwa na dharura kuitumia siku hiyo kwa mapumziko, hivyo kusherehekea siku hiyo wakiwa nyumbani.
Mbali na ilivyozoeleka kila mwaka kumekuwa kukishuhudiwa shamra shamra za sherehe za uhuru. Lakini mwaka huu mambo yako tofauti. Mwishoni mwa mwezi Novemba, Rais wa Tanzania alielekeza fedha zote za sherehe za uhuru kukarabati mali za umma zilizoharibiwa katika vurugu na maandamano wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni, polisi Tanzania inasema hali nchini humo ni shwari leo Disemba 9, ambako maandamano ya umma yalitarajiwa kufanyika. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi aishtumu Rwanda kwa kukiuka makubaliano waliofikiana, huku waasi wa M23 wakiripotiwa kukaribia mji wa Uvira. Na marufuku ya vijana Australia wa chini ya umri wa miaka 16 kutumia mitandao ya kijamii imeanza kutekelezwa rasmi hii leo. Hii ni BBC.